Kwamba babangu mzazi kanigongea.
Yes.
What I do ni kucut off zile ties.
Yeah. Gen Z alikuwa analalamika sana, mama yake mzazi alikuwa anamgongea.
Uh-huh. Oh yeah.
Kisa ni kwamba alimuintroduce mpenzi wake kwa mama yake.
Mama yake akasema, ah, mtoto kauma kaumbika.
Unadhani kwamba akasema jamani, chakula kimeletwa na kikiletwa mezani jamani, si unaramba tu. Mimi nataka tuanze na Simi kwamba sasa hivi unadhani kwamba kuintroduce your partner pale kwa wazazi wako ama kwa wazazi wake wakupeleke, is it good for relationships ama haifai?
Yes. Mm.
Kama ni kukaa kwa nyumba, tukae kwa nyumba, sisi tukutane tu, kama ni mahari atakuja kisirisiri hivyo hivyo tu.
It's good to introduce them to your family.
Lakini wazazi unaanza kukula kivuli.
Okay, italingana we akitaka kufanyiwa hivyo it's okay, but bora akuwe introduced, that's fine.
Aha. Lakini bana unakula kivuli jamani.
Ah, it's okay.
Na Simi, at what point unafaa kuintroduce mpenzi wako kwa wazazi?
Mkiwa like after knowing each other for some time, like for the longest time, penye unajua like uko
Like hiyo longest time sasa ndo tunataka tujue.
tuseme a year and above, uko sawa kumintroduce.
Okay.
Yeah.
Naipenda.
Na wewe ama
Mimi mpenzi wangu kwa wazazi wamjue tu.
Wamjue.
Wamjue tu, sina shida. Na hata ngoja nikwambie.
Lakini majenzi wanakataa bana nilikuwa naangalia comment section bana, wanasema kwamba saa hii mapenzi wazazi hawafai hata kujua kama una nini.
Ngoja tulia nikueleze. Tulia nikueleze.
Sasa
Mimi kumjua si shida.
Aha.
Shida ni yeye kukutana na wao. Watampata wapi? Sikubali aende kule mimi.
yeah, obvious.
Lakini unajua wazazi wanakuanga na big control bana kwa your relationship kama bana mjui.
Uh-uh.
Sasa mimi hiyo ndo sitaki.
Ka una let your ka
Nitawaambia kwamba huyu ndo mchumba wangu nimemchagua, huyu ndo mpenzi wangu ambaye napanga kufunga pingu za ndoa na yeye. Ila sasa huyu kuja kuwatembelea peke yake ama mmekuja kumtembelea sijui wapi ni nini mmekutana, mimi sitaki.
Hapana. Hapana.
if you let your parents control your relationship, hauko mature enough to take care of a
Yeah.
Not kuacha bana kwa control pale.
family, walai.
Unapata kwamba kwa mfano tuseme kwamba mama ya mke wa ama mama yako tusemeaje baba yako sasa anaanza bana kuzungumza na mpenzi wako.
Mama yangu mzazi. Babangu mzazi. Hiyo nakataa. Hiyo toka huko.
Ona bana, namwambia kwamba jamani, mtunze vizuri, mdekeze,
Wachia tu hapo.
Uh-uh.
Ai.
mweke vizuri mjini.
We don't entertain that.
Anaanza kumadvise kwamba jamani unafanya hivi. Akienda hata kwenyu bana kuwatembelea wazazi wako, anapewa hata guest room ambayo bana atakuwa na anakaa vizuri tu,
Kwani anapewa guest
No.
hafanyi kazi ngumu ngumu, hafanyi kazi ngumu ngumu.
room na ni mpenzi wangu?
Shaona?
As
Ngoja nikwambie, nataka nikwambie jambo moja kwamba sasa hivi dunia sasa hivi hatumwamini mtu yeyote except Mungu.
Aha. Yes.
Na sasa mimi nakwambia kwamba mimi tuseme hata sasa hivi nikiwa na mpenzi kama yule ambaye naye sasa hivi, siwezi mwalau yule ametoka kwangu kwamba ameenda kuwatembelea wazazi wangu mimi bila mimi kuwepo.
Yes. Aha.
na pia as much as tuko na like tunafaa kuintroduce kwa family ya our spouses, like kunafaa kuwa na ile boundary between my family and my man, yeah.
Aha, si. Aha.
Like kukuwa na hiyo boundary, kusikuwe na like family.
Kwa mfano tu tukizama sasa, itokee kwamba Ray leo hii, kwa mfano tu, kwa mfano, si ukweli na unisamee, naomba msamaha.
Kwa mfano tu. Na hata pia inaweza kuwa ukweli.
Naomba msamaha. Itokee kwamba leo hii jamani, your dad ikatokea kwamba akakugongea brother. Mambo peupe, mambo paruanja, akakugongea Ray, wewe utafanya nini?
Akanigongea. Kwamba babangu mzazi kanigongea.
Yes.
What I do ni kucut off zile ties. Kwamba leo hii mambo ya kuniita baba, mambo ya kuniita mtoto wako na mimi kukuita baba.
Hata
Yes, sawa.
Kumbuka unazungumza kwa watu zaidi ya watu milioni 1.
Si nimekwambia?
Na hawa ni watu ambao pia wanapitia the same problem.
Ngoja nikwambie.
Utasema kwamba wakati nini?
Ngoja nikwambie.
Yes.
Siwezi sema kwamba ati sijui namsamehe nini pale. Nitamsamehe, ila ile kumsamehe na cut off zile relationship.
Hivi Ray, kwani mimi hata mimi nikikugongea my brother, tutakata off jamani kazini, utacha bana kukuja.
Kwamba ngoja nikwambie.
Jaribu.
Unajua yule ni baba. Yule ni baba. Nimemuintroduce nikamwambia kwamba babangu mzazi, huyu ndo mpenzi wangu ambaye napanga kufunga naye pingu za maisha. Alafu tuseme ametoka kwangu ameenda kumtembelea, kisha amgongee. Nita investigate kwanza the cause, nijue kwamba nani alikuwa makosa. Babangu akiwa makosa ama mchumba wangu akiwa makosa, mimi na cut off relationship.
Of course baba yako tu.
Mambo ya kuniita mtoto wako kuanzia leo yamekwisha, na mimi sina baba.
Na Simi, tuseme tu kwa mfano itokee kwamba your